Mradi huu ulitakiwa umalizike mwaka 2018. Leo umeshasimama sasa ni zaidi ya miaka 8. Mwanzoni kulikuwepo na majadiliano yanaendelea ya kisera kati ya mkandarasi na serikali. Serikali ikatatua mkwamo uliokuwepo. Kwa taarifa sahihi nilizonazo, mkandarasi akatangazwa kwamba amefilisika kule kwao, wa kutoka Italia. Alijua amefilisika, hajataka kuachia mradi, hajataka wakandarasi wazawa waendelee na mradi, hajataka kuipa nchi kutafuta mkandarasi atakayeweza kuendelea na mradi huu, hajataka kutoa fursa kwa Watanzania wanufaike na mradi huu. Amefilisika, ameng'ang'ania mradi, amesitisha mradi bila ridhaa ya serikali, ameambiwa arudishe fidia, hajarudisha. Anadiridari, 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 na nikaelekeza na kuja kwenye ziara, amepewa taarifa. Ninazo taarifa, akasema aandikiwe barua, akaandikiwa barua, na leo hii hajaja. Hii ni dharau kwa nchi yetu, hii ni dharau kwa Waafrika. Huku ni kuwahujumu vijana wa Kitanzania ambao wangepata kazi hapa. Huku ni kuhujumu uchumi wetu. Sasa kamishina wa uhamiaji, kamata pasipoti yake asitoke nje ya nchi mpaka jambo hili liishe. Kamishina wa uhamiaji IGP, huyu mtu asakwe popote alipo, akamatwe na nipate taarifa zake.
Mradi huu kama alivyokwisha kutangulia kusema mbunge, ni mradi wa kielelezo. Una faida nyingi sana, faida ambazo zitalisaidia taifa letu. Kwanza, kuokoa fedha nyingi tunazoziweka katika barabara, kwa sababu tutakapopima uzito wa magari ndipo tutakapotunza barabara zetu. Lakini pia vile vile eneo hili litakuwa ni eneo la kibiashara, kwa sababu watu watapata nafasi ya kuuza biashara hapa, na kwa hivyo vijana na wakina mama watapata nafasi ya kutengeneza fedha za uchumi wao. Sisi Wizara ya Ujenzi ni wajenzi na tuko tayari kujenga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na mikwamo yote, ninaamini ya kwamba unayo maelekezo utakayotupa sisi wasaidizi ili tuweze kuhakikisha kwamba mradi unarejea, na tuko tayari kuyatekeleza yale yote tutakayoelekezwa ili kusudi tuweze kulifanya jambo hili.